Bado tupo katika viwanja hivi na hapa kuna wadau mbalimbali na mabondia kwa ujumla wako hapa na wanahitaji tuzungumze nao tujue mawili matatu. Karibu ndugu yangu. Unaweza kujitambulisha mwenyewe na ukajieleza.
Kwa jina naitwa Fadhili Rajabu, boxer wa ngumi za kulipwa, professional boxing. Bondia kutoka Boka Gym, Kambi Moto, wazee waweka tuweke. Au sio bwana? Mimi Fadhili Rajabu ni bondia mzawa wa Miono. Nimekuja kuiwakilisha Miono, nimekuja kuiwakilisha Boka Gym na nawasapoti wadogo zangu kutoka Miono pia. Kuna mdogo wangu Labwa, kuna mdogo wangu Mohamed. Tunamshukuru Mungu wote tumeshinda salama, tumecheza mechi nzuri na tumecheza vizuri. Mimi nimeshinda raundi ya pili, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Naam.
Mdogo wako ama ndugu yako Jumanne Labwa amepoteza mchezo raundi ya kwanza. Je, unaonaje ule mchezo juu yake?
Jumanne Labwa ni bondia mzuri sana. Ni mapungufu madogo sana ambayo tumeyaona, mwalimu ameyaona, kikubwa tunatakiwa mwalimu ayafanyie kazi. Au sio bwana? Bondia mzuri, anahitaji sapoti. Anahitaji support kubwa ili aweze kupanda kupigania ndoto zake na aweze kufika malengo yake. Lengo kubwa ni kupigania ndoto zetu jamani. Tunapigana sana, lengo kufika malengo. Tunahitaji support zenu sana ndugu zetu, na dogo Labwa mzuri sana. Hatuwezi kumkatisha tamaa, ndio maana wenye uwezo wa kumpa support tunaweza kumpa support kwa hali na mali ili aweze kufika malengo. Naam.
Fadhili, wewe ni mzaliwa wa Miono, kata ya Miono ama jimbo la Miono, pale pale katika ardhi ile ambayo naifahamu mimi. Je, unawaambiaje viongozi wa Miono?
Naam, yani mimi ninachowaambia viongozi wa Miono akiwepo Mheshimiwa Diwani Juma Mpwimbwi, kwanza ni kiongozi bora, ndugu yetu mitano tena, lakini tunahitaji sana sapoti yake kama kiongozi wetu, kwa sababu vijana wake wanapambana, wana fight sana, wanatumia nguvu kubwa. Vijana hawana vifaa, yeye mheshimiwa diwani yupo. Tunahitaji sapoti yake. Nafikiri ananisikia huko alipo, na kama atanisikia atanisikia, na kama kuniona ataniona. Mimi ni kijana wa Miono, napambana sana, nimeweza kumuita Labwa kumtafutia mechi, kacheza mechi nzuri. Namshukuru Mungu kwa kumsupport mdogo wangu anakuona anakuwa, lakini kuna viongozi wetu. Kuna mdogo wangu Mtaula anajitahidi sana, Mtaula Food Point Miono. Ukitaka msosi mzuri ni Miono kwa Mtaula Food Point. Au sio bwana? Lakini anakamsupport sana dogo Labwa, na mheshimiwa diwani pia amemsupport sana Labwa. Lakini bado tunahitaji support yake mheshimiwa diwani, mheshimiwa mwenyekiti wa serikali za mtaa na viongozi wote waliopo kata ya Miono, na mheshimiwa mbunge Ridhiwani Kikwete. Pia tunahitaji support kama mbunge wetu. Jimu yetu haina vifaa ya Miono, tunahitaji glove, begi, padi, vifaa ambavyo ni hafifu sana. Tunatamani kufika malengo lakini tunajikatisha tamaa kwa sababu ya vifaa hatuna. Kwa hiyo naomba sana kwa viongozi wetu, tunawapenda, mitano tena, tunapigana sisi ndo vijana nguvu kazi. Kwa hiyo tunahitaji support zenu. Mheshimiwa Diwani Juma Mpwimbwi, nadhani unanisikia, kijana wako boxer wa Miono, naiwakilisha Miono, nimecheza na nimeshinda bondia wako raundi ya pili. Au sio bwana? Tunapambana, tunatumia nguvu kubwa sana kuitetea Miono na kuibeba Miono iko mabegani kwetu. Tunapopigana hivi tumebeba Miono, tumebeba kijiji kizima mabegani kwetu. Kuna mdogo wangu Mohamed Mponda wa Miono pia. Wote tumecheza, Mohamed Mponda kashinda raundi ya pili. Namshukuru Mungu mimi nimeshinda raundi ya pili. Mdogo wangu Labwa kapoteza, lakini kwa sababu amecheza na bondia mkali. Lakini pia uhafifu wa vifaa, mheshimiwa tusaidieni vifaa tuweze kufika malengo, tutimize ndoto zetu. Yangu mimi ni hayo kwa viongozi wangu.
Asante sana ndugu Fadhili, ameongea mengi sana, ametapika mengi sana na ametoa ushauri mkubwa sana kwa mdogo wake Jumanne Labwa. Jamani ndugu zangu viongozi, na sio viongozi peke yake, hata wadau yeyote ambaye alioguswa na swala hili anaruhusiwa kuchangia chochote alichojaliwa kwa ajili ya kuwasapoti ndugu zao. Umeona, kwa sababu ndugu zao katika swala hili la masumbwi.